Nasema kuna baadhi ya wanafunzi, swali la pili, wenye fikra za kwamba eti Sheikh Muhammad Abdul Wahhab alikuwa ni dikteta kwa mujibu walivyosoma na kufuatilia. Haya, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ameandika vitabu. Mimi nimeandika kitabu katika sehemu ya kurasa zake nimelizungumza hili jambo, dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, maisha yake, historia yake na dawa yake na vita alivyoingia dhidi ya wapinzani wake, na kagusia pia vile vile kidogo historia kidogo ya daula ya Saudia katika wakati wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Challenge tunayoitoa sisi, mtu atupe katika vitabu vya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yale yanayokhalifiana na sheria ya Allah. Na miongoni mwa vitabu ambavyo nyinyi mmesomeshwa ni hiki kitabu Nawaqidul Islam. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ana vitabu vingi vidogo na vikubwa, lakini pia ameandika vitabu vingi vya watu wa kawaida kabisa, Al-Usul al-Thalatha wa Thalathatu al-Usul, Al-Qawaid al-Arba'a, Al-Usul as-Sitta al-Azima au Usul Sitta al-Azima. Ameandika Nawaqidul Islami, ameandika Kashfu ash-Shubuhat, ameandika kitabu at-Tauhid, Mukhtasar ya Zadi al-Maadi. Kadhalika vitabu vingi ameviandika vidogo vidogo ambavyo vimeenea, vipo. Ukienda katika maduka ya vitabu utavipata vitabu hivi. Twawaambia wale wanaona kwamba wao ni mabingwa wamebobea katika ilmu, hebu wafuatilie vitabu vyake alafu watie makosa. Yeye ni mwanadamu, hupata na kukosea. Ndio, anapatia na kukosea. Yeye ni binadamu. Haya, tutajieni yale makosa yake ambayo yanamfanya kuwa huyu ni mtu mbaya, amekuja kuleta kitu kipya katika Uislamu. Matokeo yake sasa watu kama kina Khalifa Hamisi na wengineo, badala ya kumzungumza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kupitia vitabu vyake na vitabu vya wanafunzi wake, wao humtia makosani kwa kitabu wanachoita kwamba ni Mudhakiratu Mr. Humphrey. Mr. Humphrey ndiye anayemuelezea Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, yani wachukua habari za Mkristo ili kumkandamiza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Hivi ni Mkristo gani atakayekuja kumzungumza kwa wema mtu aliyefanya islahi na kuuisha Uislamu kwa kiasi hiki? Unatarajia nini wewe? Au Myahudi gani atakuja kuunga nguvu, kutia nguvu juhudi ya tauhidi? Uliona wapi jambo hili? Wao watapambana kuhakikisha wanawachafua watu wema ili ule wema waliofanya uonekane si kitu. Lakini angalia harakati haya tunayofanya sisi ni miongoni mwa matunda ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sisi tumfuate yeye mia kwa mia, hatua kwa hatua, tutasema yeye ni mwana wa chuoni muslih, Allah amemwafikisha akamwekea kabuli. Wala yeye si imamu wa madhhab ambaye ni muttaba, kwamba ana madhehebu yafuatwa. La, yeye ametia mchango wake, ameamsha mambo, watu wakaamka. Sasa tupeni lile ambalo lina kimakosa katika vitabu vyake au vitabu vya wanafunzi wake. Lakini jambo baya zaidi, utaona wale wanawachuoni waliosimama kwa haki katika wakati wake wamemzungumza Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwa wema, wazushi wakamtukana. Sasa wewe mfano itokee leo sisi tutukana na watu wa maulidi au mashia, alafu mfanye kwamba hata Sheikh fulani pia akamzungumza akasema huyu mpotofu. Sasa huyu atatia bid'a, atamsifu vipi mtu wa sunna? Hebu leo angalieni yale matusi wanaotukanwa watu wa sunna na watu wa bid'a, na si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu wale watetea sunna na kupiga vita bid'a. Lakini utakuta wale mashehe wenye uganga wapiga ramli ndio wamesimama, sikilize mawahabi hawa, mawahabi wamefukuzwa peponi, hawa ndio waliompiga vita Mtume. Mtume alipata tabu sana na mawahabi. Ni mjasikia hizi habari? Sasa kuna watu wanazungumza tena kwa ujasiri, ukiangalia ni shekhe kavaa jimaruma kilemba, azungumza mapovu yamwagika, anasema mawahabi ndio waliopigana na Mtume. Hata Saidina Ali pia alipigana nao hao mawahabi. Lakini asahau baadaye asema huyu Muhammad ibn Abdul Wahhabi ni mtu wa juzi tu. Sasa mtu wa juzi alafu alishia kupigana na Mtume, kashapigana na Ali ibn Abi Talib, yani unajigonga gonga, ujichanganya changanya, wajielewi nini chuki. Lakini wale wanawachuoni walisimama sawa. Mfano al-Imam al-Alusi katika kitabu chake Tarikhu Najd amezungumza vizuri tu kwa uadilifu.
Bali al-Imam Shawkani katika Al-Badr at-Tali' ameeleza kwa uadilifu kabisa habari ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Hawa ni wanawachuoni wa Kiislamu. Imam Shawkani ndiye aliandika tafsiri ya Fathul Qadir, ndiye mwenye kitabu Nailul Awtar, ndiye mwenye kitabu As-Sailul Jarrar na vinginevyo katika vitabu vya Kiislamu vikubwa vinavyotegemewa. Soma kwenye kitabu chake Al-Badr at-Tali' anavyomueleza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na dawa aliyolingania, uadui wa Waturuki wakiwatumia wa Misri katika wakati huo kina Pasha na wengineo, wakiwapiga vita Ahli Sunnah wal Jamaa kwa sababu tu ya ile bid'a yao walionayo. Kwa hiyo ukisema kwamba alikuwa dikteta, maana yake ni dikteta. Yani dikteta maana yake hakuwa hakimu, hakuwa mtawala. Sasa ukisema dikteta ni yeye alikuwa ni mwana wa chuoni tu. Hiyo ni kuonyesha kwamba wewe hata historia pia hujui. Nimerefusha maelezo. Sasa hebu someni sasa kwa mujibu wa alivyosoma na kufuatilia. Kasoma wapi? Kama kasoma sana basi kasoma kitabu cha Al-Famisi. Lakini Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab umemsoma kitabu gani? Hem, sema cha wanawachuoni walioishi katika zama zake, wale waliokuja baada yake na waliokuwa katika zama zake, Imam Shawkani au al-Imam al-Alusi au wengineo katika wanawachuoni wa Ahli Sunna. Umesoma kitabu cha nani wewe? Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Enyi ambao mmeamini, kuweni ni mashuhuda kwa ajili ya Allah, hali ya kuwa ni wenye kusimamia uadilifu. Basi zisiwapelekeeni nyinyi bughdha dhidi ya watu fulani kutowafanyia uadilifu. Hebu fanyeni uadilifu, kwa sababu ndio karibu zaidi wa takwa. Kwa hiyo masala yanayohusiana na dawa ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ni marefu na yanahitaji kukunjuliwa zaidi, lakini maadui wamekosa pa kushika, wanaamua kumchafua tu. Vitabu vyake vipo, tuelezeni matatizo yaliyo kwenye vitabu vyake. Ndio hivi tunavyovisoma. Kama huna kaa kimya.